Opportunities require discernment,
Fursa za Mungu zinahitaji upambanuzi, ufunuo wa kiroho na kufanya uamuzi ulio bora.
spiritual insight, and correct judgment. God's opportunity require discernment,
Fursa za Mungu zinahitaji kupambanua, ufunuo wa kiroho na kufanya maamuzi mazuri.
spiritual insight, and correct judgment. First Kings 3:9.
Wafalme wa Kwanza 3:9.
This is a prayer of Solomon, I think.
Hili ni ombi la Sulemani nadhani.
It says this. So give your servant a discerning heart to govern your people and distinguish between right and wrong. For who is able to govern these great people of yours?
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kuwapambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Now, that is how it was.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
That is been given an opportunity to be a king.
Amepewa fursa ya kuwa mfalme.
This is his prayer, that he is praying for discernment
Hili ndilo ombi lake. Anaomba apewe roho ya upambanuzi,
so that he can distinguish what is right and wrong.
aweze kupambanua mema na mabaya.
On Acts 27,
Matendo ya Mitume 27 mstari wa 10 tunasema
verse 10, we are saying that when God gives an opportunity, we are supposed to discern.
wakati Mungu anapeana fursa, tunahitaji kupambanua.
And sometimes something can come, you think it is God's telling you to go forward.
Na wakati mwingine jambo linaweza tokea na useme Mungu anakuambia uende mbele,
But some appearances, some incident can be misleading.
lakini kumbe ni njia ya kukupotoza.
Acts 27 verse 10.
27 mstari wa 10 Matendo ya Mitume.
This is what Peter is telling those who want to sail to go to far country.
Hivi ndivyo Petero anaambia wale wanataka, Paulo anawaambia wanaotaka kwenda mbali.
Paul. He said, men, I can see that your voyage is going to be, or your journey is going to be disastrous and bring great loss to ship and cargo and to our own lives also.
Akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia.
So he's giving a judgment because he has discerned.
Anapeana uamuzi kwa sababu amepambanua.
But now, in verse 11, the Bible is saying this.
Mstari wa 11 inasema hivi:
This man, but the centurion insisted, instead of listening to Paul, what he said, he followed the advice of the pilot and the owner of the ship.
lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo.
Verse 13.
13
Yes, we are going to see what is going to happen.
Tutaona kile kilifanyika.
Exactly what Paul has said, that is what happened.
Kile ambacho Paulo alisema ndicho kinafanyika.
So there is the owner of the ship and there's a pilot.
Kwa hivyo kuna mwenye merikebu na kuna nahodha na kuna mfungwa hapa
And there is a prisoner here with a lot of discernment and correct judgment.
amejaa ufunuo na maamuzi mazuri.
Nasema saa hii si vizuri kufanya hili jambo. Mtapoteza sana. Tutapoteza, tusikafanye hili jambo. Lakini mwenye meli anaangalia biashara na pilot anatazamia ni malipo yake ni namna gani? Hiyo round, hiyo mshahara, eh? Haya, when a gentle sound wind, because it's always like that, when the gentle sound wind began to blow, they saw the opportunity. So they weighed the anchor and sailed along the shore of Crete.
Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete.
Unajua zamani engine hii kuweko haikuwa inatumia mafuta, ilikuwa inatumia upepo. Upepo ukianza kuvuma hivi, utavuma maybe kwa masiku ikienda hivi. Ni kama upepo ambao unakuja wakati tunalima, upepo unaenda hivi hivi hivi. December unavuma hivi. So wakati walipata huo upepo akasema this is the opportunity.
That was, I'm saying, some things that just appear. You think it is God leading you, they can be misleading.
Mambo mengine yanaweza tokea udhani Mungu anakuongoza, kumbe ni
They have overlooked the discernment and the correct judgment of Paul.
wamepuuza mapambanuzi ya Paulo na uamuzi mzuri.
And that's why I say that it requires judgment, spiritual insight and correct judgment.
Ndio maana anasema inahitaji kufanya uamuzi, ufunuo wa kiroho na uamuzi mzuri.
Now, when you go to, okay, now here inafuata. Bwana sasa tuende haraka haraka hapo. Before a very long, a wind hurricane force called the Northern Eastern swept down from the island. Yani ilikuwa inaenda hivi, suddenly ikapenduka tena.
Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo.
The ship was caught by the storm and could not head into the wind. So we gave our way to it and were driven along. Yani wakawacha sasa inapelekwa tu penye inatakana iende. Inaenda tu namna hiyo. Soma.
Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa.
Endelea.
Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo,
Soma 18, 18.
na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini.
20, 20.
Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika.
Verse 33.
Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote.
You can imagine. Yaani unaambiwa tu kitu alafu unakataa, unasema hapana. Hata hiyo pastor haombi. Sidhani kama ni ukweli. Bwana asifiwe. Walilazimishwa kufunga kwa siku 14. Nani amewahi kufunga siku 14 hajakunywa maji mara? Ai. Kufunga kwa lazima. Na Biblia inasema mizigo yote ambayo ilikuwa imebebwa ilitupwa ili meli iwe nyepesi isikasiki. That is how Paul had said from the beginning.
Hiyo ndio Paulo alikuwa amewaambia mwanzoni.
Mwanzo alisema nini verse 10? Hebu soma verse 10. Weka verse 10 uone.
Mstari wa 10. Akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu.
Wapendwa, ilikuwa kweli. Alikuwa ameona tayari. Na unajua hii mambo ambayo tunasema si historia, ni mambo ambayo inatakana itufanyikie hata sisi. That is why you have a reason to be in the presence of God to pray.
Ndio maana uko na sababu uwe kwenye uwepo wa Mungu ukiomba.
God is not a respecter of people.
Mungu aheshimu watu.
If he revealed to Paul, he can also reveal to me.
Ikiwa alimfunulia Paulo, pia anaweza kunifunulia.
I have the spirit, I have a soul, I have a body like Paul.
Nina roho, nina nafsi, niko na mwili kama Paulo.
Why is he speaking to Paul and not to us?
Mbona anenee Paulo na sio sisi?
Let us give ourselves to prayer.
Uwanja tujipeane kwa maombi,
So that when an opportunity comes,
ili fursa itakapotokea tutakuwa na uwezo wa kupambanua na kuwa na ufunuo wa kiroho na kupeana uamuzi mzuri.
we can be able to discern and have spiritual insight and give correct judgment. Bwana asifiwe.
Amen.
Muda wangu umeisha na bado mpaka 18. But let me just mention one, then we pray.
Taje moja alafu tuombe.
Number 12.
Jambo la 12.
God positions people strategically when opportunity comes.
Mungu huweka watu mahali ili fursa itakapotokea.
Wakati fursa inatokea.
Wakati fursa itakapotokea.
God positions people strategically
Mungu huweka watu mahali kwa kusudi fursa itakapotokea.
when opportunity comes. When you read Esther 4 verse 14b,
Ukisoma Esther 4 sehemu ya 14 ya pili ya
14b, ya ba.
Inasema hivi hapa chini. Okay, let me just read everything. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. Hii ya mwisho tunataka. And who knows but that you have come to your royal position, that opportunity, for such a time as this.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Mordecai had that discernment
Mordekai alikuwa na huo upambanuzi.
that God is going to use this orphan lady.
Mungu atatumia huyu binti yatima.
That whatever God has done,
Chochote Mungu amefanya,
this is the strategic opportunity.
hii ndio fursa ya
You have been put there strategically because now you can access the king.
umewekwa pale kwa makusudi, maana sasa unaweza mfikia mfalme.
Exodus 9 verse 16.
Kutoka 9:16.
I read that one, another one, then we finish. Exodus 9:16.
Kutoka 9:16.
Positioned strategically for that opportunity.
Kuwekwa kwa makusudi kwa ajili ya hiyo fursa.
9:16, the Bible says, but I have raised you up for this very purpose, that I might show you my power and that my name might be proclaimed in all the earth.
Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
The same Exodus 3:10
3:10 Kutoka.
it says this. 3:10 inasema so now go. It is now, huh? Go.
Sasa
I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israel, out of Egypt.
haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
It says it is now.
Inasema ni sasa.
Now is the time to go.
Sasa ni wakati wa kwenda.
It is very strategic.
Iko na malengo.
You are the person to go.
Ni wewe mtu wa kwenda, wakati ambao umeamuriwa.
It is appointed time. Lastly, 1 Kings 17 verse 9.
Mwisho, Wafalme wa Kwanza 17:9.
There was an issue in Zarephath.
Kulikuwa na swala kule Sarepta.
1 Kings 17 verse 9. Inasema, go at once to Zarephath in the region of Sidon, very specific, and stay there. I've directed a widow there to supply you with food.
Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Now, God is very strategic and is very purposeful with positions and places.
Mungu analenga hapa na anakusudia na kuelekeza mahali.
He is telling Elijah to go to at once